Nimesikitika kumbe yule binti ambaye nilizungumza naye yule Thabita, kumbe alipata taarifa kwa namna ambayo ilikuwa ya mshtuko, kwa sababu hata wakati mimi namhoji nilikuwa namhoji nikiwa najua baba yake amefariki, lakini nilikuwa sijamwambia kama baba yake amefariki. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia tu ukamataji wa baba yake. Sasa watu ambao wako hapa mnaweza mkaona jinsi ambavyo ilikuwa painful kwake, sababu alikuwa hajui na mimi nimezungumza naye yeye hajui, na siku hiyo hiyo mimi nimezungumza naye akiwa ametoka Bugando, safari ikaanza ya kwenda Serengeti, na huko ndio akakutana kwenye hiyo press na ikawa hivyo. Kwa hiyo ni pole kwa wote sasa, kwa Catherine kwa sababu tukio hakulitegemea, lakini kwa huyo binti mwenyewe na vitu kama hivyo. Lakini sasa nije kwenye hilo swali ambalo umeliuliza kwamba je, kwa sasa kama waandishi wa habari, kwa nini kama mnasema hata jeshi la polisi mnaliogopa, je, hata asasi tu kufuatilia hivi vitu je, mnaogopa? Mshabaha, kuna vitu kama sijui ni vitatu au viwili, sijui vitazidi vingapi, mimi ni ambavyo naviona nitavieleza. Kwanza, kila mtu katika hili, katika mambo kama haya, kama ilivyo hulka sasa imekuwa kama tabia ya Watanzania walio wengi, haijalishi ni mwandishi, haijalishi ni injinia, haijalishi ni daktari, haijalishi ni mwanasheria au mtu gani, kila mtu ni kama anakwepa jukumu lake la msingi. Sasa kutokana na hili, kila mtu anakosa ile moral authority ya kumuuliza mwenzake chochote. Yaani kila mtu ni anafanya uhuni, mwanasiasa muhuni, jeshi la polisi wahuni, waandishi wa habari wahuni na wanafiki, mashirika ya haki za binadamu wahuni. Kila mtu, sisemi kwamba ni wote, nimesema asilimia tu kubwa, nisije nika generalize, lakini angalau tunajua kwamba karibu yani asilimia kubwa ni wahuni wamejaa kwenye maeneo mengi. Sasa hilo jambo limesababisha kila mtu hataki kuchukua nafasi yake, kiasi kwamba mwandishi wa habari kwa sababu kwanza hatekelezi jukumu lake, ama vyombo vya habari kwa sababu kwanza wenyewe hawatekelezi jukumu lake, wanaona hata aibu kumuuliza mtu wa haki za binadamu. Sababu kwa mfano maswali ya msingi sana nilitegemea kwa Tanzania, kuna ile tume ya haki za binadamu na utawala bora. Wale wanalipwa kwa kodi za Watanzania. Watanzania labda hawafahamu. Ile ni taasisi ambayo ni ya umma. Wanalipwa kwa pesa za Watanzania, posho zao ni za Watanzania, kila kitu ni cha Watanzania, wapo maofisini, mishahara na kila kitu kwa kodi za Watanzania. Ili wafanye hiyo kazi, ile tume ya haki za binadamu na utawala bora. Mpaka sasa hakuna walichofanya. Imagine watu wanalipwa kwa kodi zetu, wamesikia matukio kama haya na hawajafanya chochote. Mashirika ya NGO hizi zinazojitegemea ambazo zinajinasibu zinatetea haki za binadamu. Mimi hata siendi kwenye haki za wanawake, sababu lile tukio ukiliangalia kwa jicho kubwa, kwanza unaona haki tu za binadamu, yani uvunjifu wa haki ya mtu. Haijalishi huyo mtu angekuwa mzee, mama, kijana, sijui wa kiume au wa jinsia gani, lakini kwanza tuanzie hapo. Lakini hakuna NGO ama taasisi yoyote ama hao watu wanaojinasibu sijui wanaharakati sijui nini, ni watu wachache wachache nimewaona, lakini wachache mno. Lakini kutoka kwenye taasisi zile za msingi ambazo ndio taasisi ambazo tungetegemea kwenye taifa hili wazungumze, hakuna hata mmoja amezungumza. Kila mtu amekimbia jukumu lake. Sasa je, sisi tunaogopa kuwauliza? Tunarudi kule kule kwamba kila mtu kwa sababu hayuko accountable. Sababu accountability tu sio ya viongozi tu. Kitendo hichi ambacho waandishi wa habari tumekionyesha ni kwamba hatujui nafasi yetu katika jamii yetu. Kwa hiyo hatuko accountable kwa mtu yeyote. Yani like existence yetu haina maana. Sababu watu ndio picha wanayopata. Yani kwamba kwa nini tu, yani vyombo vya habari kazi yake nini kama kwa aina hii ya tukio hawafuatilii chochote? Kwa hiyo kwa sababu sisi hatujafanya chochote, hatujawa responsible kwa chochote, hatujaona kwamba sisi tuna nafasi yetu. Yani ni kama unaona aibu, yani kwa sababu huyo mtu atakuuliza nyewe mmefanya nini? Una ukweli ulienda kwenye eneo la tukio? Hivi kwa mfano wewe unapiga simu kutoka Dar es Salaam, labda bureau yako iko Mwanza au iko kanda ya kaskazini labda Arusha, nyingine labda iko Dodoma. Labda mtu wa Dodoma tuseme chief bureau labda wa media fulani anampigia labda mtu wa tume za haki za binadamu labda mkurugenzi na utawala bora, anamuuliza jambo hili kwa nini hamjalicondemn? Yeye atauliza unazo facts? Mwandishi atasema lakini inasemekana.
So hajaenda hata field. Sasa na yeye ataulizwa, basi na sisi kama nyewe ambavyo hamjafika field, na sisi bado tunafuatilia hili jambo, tutalikonde mtu. Kwa hiyo kila mtu hajatekeleza jukumu lake kiasi kwamba sasa tunaogopana. Yaani hakuna mwenye moral authority ya kumwambia mwenzake kwa nini hujatekeleza la kwako. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni hofu, lakini na unafiki. Unafiki ni kitu ambacho naona watu wengi wanakwepa. Sisi Watanzania ni watu wanafiki sana. Kwa mfano hata wale bodaboda ambao wameandamana, yani ukitaka, mimi ndio nimesema kila kada ina unafiki na uhuni mwingi sana. Ukitaka kugundua uhuni, kwa mfano hata wale bodaboda waliosifia na kufanyeje na kufanyeje, ukiuliza kiundani hili tukio hawajui chochote at all, lakini wamebeba mabango. Matatizo ya Tanzania ni mengi, ya uelewa, ya uoga, ya unafiki, ya tamaa na njaa. Watanzania ni watu wenye njaa mno, njaa kali mno. Kwa sababu kwa hali ya kawaida kwa watu wanaofuatilia, mimi nikikutana sasa hivi na mzungu nikamwambia chukua tu 10,000, anaweza sikubali, au hata sio mzungu, anaweza hata akawa mtu hata Mkenya. Yani sio tu unakupokea ya nini? Sasa wewe unatiwa mafuta, yani weka pikipiki nini kwenye pikipiki yako, hela hii hapa, sheli fulani mmelipiwa. Idadi ya bodaboda 200. Lita ngapi? Lita 5. Tunaenda wapi? Tutawaambia baadaye. Wanaenda wamewekewa, baadaye wanaenda kutekeleza nini, tunaenda kupongeza. Mimi taarifa ambazo ninazo ni bodaboda waliandamana bila wengine hata kujua. Wanaojua ni viongozi, watu wasiozidi 10 ndio ambao waliandaliwa kuzungumza. Imagine. Nyie bodaboda mliwaona idadi yao, lakini waliokuwa wanafahamu jambo ni watu wachache, na mabango yaliibukia dakika za mwisho. Yaani watu walienda sheli, wametiwa mafuta, wanaenda hawajui, hawaulizi wanaenda kufanya nini, kwa sababu ya njaa. 10,000 inakusaidia nini? Mafuta 10,000 yanakusaidia nini? Lita 5 ya mafuta, lita 5 au sijui lita ngapi inasaidia nini? Haujui unaenda kuingiza taifa lako, mtoto wako kwenye laana, kwa sababu hujui unachoenda kufanya. Kwa unafiki huu uko kwenye taaluma karibu zote, ikiwemo na ya kwetu. Sasa nadhani hili jambo ni la kutupwa mbali sana, lakini angalau leo nimeumiza sana akili baada ya kuona hili jambo. Ndugu zangu, mimi nimekuja kwa upande wa hili la uandishi wa habari, nimekuja na solution. Si solution ambayo tuseme kwamba ndio itaondoa kila kitu, lakini angalau nina wazo. Nguvu ambayo watu wa kawaida wametumia kusambaza video ambazo za waliohojiwa, nguvu ambayo nimpongeze kijana huyu ambaye nadhani yuko ACT Wazalendo, Abdu Nondo, ambayo amepiga kuhusu mauaji ya wale vijana 6 Panya Road wa Dar es Salaam, na ikasambazwa zile audio za ushahidi wa familia kwamba wale ndugu wale watoto walichukuliwa nyumbani. Mmoja alisingiziwa kwamba ameiba TV, akaambiwa jamani, hii TV nina risiti, akawaonyesha, wakakataa. Akasema basi twendeni mpaka kwenye duka nililonunua, wakaenda na bado akamkataa na bado akauawa. Hii solution ni nini sasa hapa? Kwa nini nimeelezea hayo matukio? Mimi naomba Watanzania tufanye tu, kwa sababu dunia ni digital, tufanye nini tunaita hii ni citizen journalism. Kila mtu awe mwandishi wa habari. Yani kila mtu, of course ipo ndio hiyo hiyo ya kupiga picha ukifika kwenye nini na nini, tufanye tu. Ukiona kuna familia imenyanyaswa, una smartphone, kitu mtu ananyanyaswa mbele yako, rekodi video, rusha mtandaoni. Hiyo inaokoa nini? Mtu anaweza akawa na swali, anasema sasa huyu Gwangwaya anataka atuingize kwenye matatizo. Hiyo inaokoa nini? Kama kwenye kutokana labda na situation, kwa sababu kuna sura inafichwa, kuna situation zinasababisha sura zifichwe na jina halisi la huyo mtu kufichwa. Umtafute tu mwandishi unayemwamini kwamba bwana, kuna tukio nimerekodi. Je, ni hii sura nifiche? Jina lilifiche? Kwa nini nimeongea hivi? Kwa sababu waandishi wamejimilikisha jukumu la kutoa taarifa na hawafanyi jukumu lao. Sasa eti tukose taarifa sahihi kwa sababu vyombo vya habari havifanyi kazi yake. Ili tuwapuuze, mtupuuze. So mimi pia ni mwandishi wa habari. Ili sisi mtupuuze na tuonekane hatuna majukumu, na msinunue magazeti yenu, magazeti yetu, na msiangalie TV zetu, msiangalie chochote. Watanzania mlioko hapa, muwe mabalozi. Mtu ukiona mtu anateswa mbele yako, Tumia nafasi yako kama Mtanzania. Haki haina mwandishi wa habari, haina injinia, haina dokta. Rekodi hilo tukio, sambaza kwenye social media. Kabla hujafanya hivyo, kama unaogopa sheria za TCRA, sheria sijui za nini Cyber Crime Act, sheria sijui za nini nini zile za kwamba baadaye labda unaweza kukamatwa na kosa fulani nini, tutafuta mwanasheria au tafuta journalist ambaye unamwamini, uliza kwamba kwenye hili nifiche nini, nifiche nini, nifiche nini, ili isikuletee matatizo. Lakini turekodi matukio, tuwe wote waandishi wa habari. Hii itasaidia, na hii nguvu kama wananchi wote watakubaliana na mimi idea ninayoitoa, wananchi walio wengi mkifanya, hamwezi kukamatwa watu milioni 1. Watu wenye smartphone hamwezi kukamatwa, hata mkiwa 100,000 tu hamwezi kukamatwa. Yaani kama Watanzania watakubali katika hili kurekodi kila tukio linalotokea mbele yake, au familia ambayo haina msaada ikapigiwa simu kama akina Abdu Nondo walivyofanya na wakajua ukweli, na ukweli huo tukausambaza kwenye social media na tukasaidiana. Tatizo lingine ni ubinafsi, kila mtu anataka awe hero. Lakini kama tutashirikiana wote Watanzania tutatoka hapa tulipo, kwa sababu itakuwa kila mtu atapata angalau mwenye smartphone basi, angalau anaingia mtandaoni, atapata kujua uovu unaotendeka. Na mtu huyo inawezekana familia yake haina smartphone, wote wako 7, lakini angalau wawili wana smartphone. Kwa hiyo watu wote kwenye familia watajua uovu wa hao watu. Kwa hiyo hili ni la kwanza kwangu mimi leo. Lakini kwenye hili la utoaji wa taarifa pia ninaomba kwamba kama inawezekana kuwe na watu ambao wajitolee, watu ambao haijalishi ni waandishi wa habari, lakini wanaojiamini wajitolee kwenye kila tukio ambalo tunaona kwamba haliko sawa, tufuatilie. Kama kuna watu wanatuunga mkono au wanawaunga mkono, watuunge mkono, tufuatilie, ukweli uwe wazi. Tukitegemea vyombo vya habari tumekwisha. Wahariri wamecompromise, wamiliki wa vyombo vya habari wamecompromise. Tutalaumu waandishi ambao wako mikoani, ambao wao wanaenda field, wanafanya kazi yao, wakituma kwa mhariri wanaambiwa wewe hii haitoki. Kwa nini haitoki? Nimeenda, nimehoji, sijui nimefanyaje. Anaambiwa hamna, kuna maelekezo ya mmiliki. Imeisha. Lakini haiwezekani eti kwenye digital era kiasi hiki sisi Watanzania tukubali information ibanwe kiasi hiki, na sisi tuna simu, tuna kila kitu, tunaweza tukasambaza taarifa zetu. Huonevu ujulikane na Watanzania na dunia nzima ielewe. Kila Mtanzania mwenye smartphone, kila mtu, kama issue ni dilema kwenye issue za ethics za journalism, ama dilema inakuja kwenye issue ya kisheria, please tutafutane. Wanasheria wapo, mtu yupo, unamuuliza mtu ambaye ni rafiki yako au mtu ambaye ana access na mwanasheria, bwana, kuna kwa video hii nimerekodi hiki na hiki na hiki, kwa video hii TCRA watanikamatia popote, kwenye Cyber Crime Act nitakamatwa popote, kwenye Epoka tutafanya hivi ili tuseme ukweli. Hii nilikuwa ni wazo langu kwa Watanzania wote. Lakini pia kwenye hii issue ya sasa namalizia kwa issue hii ya hatua ambayo namalizia kusema kwamba kwa hatua hii ya ambayo tumefikia kwenye jinsi ambavyo polisi wanafanya matendo yao na ukimya wa viongozi wakubwa wa nchi hii, hii imedhihirisha, hebu tusitake, mimi kwa kweli labda sijui naonaje, hebu tusitake kupata ile kama vile tuwape, nadhani tumewapa sana vya kutosha ile kusema hebu tuwape muda, labda kuna kauli watatoa, labda kuna mtu anafanyia kazi. No, si kweli. Hao watu hawataki kusema chochote. Wanajua watu wameumia, wanajua kilichotendeka, wana information zote, wana taarifa zote kutoka vyanzo sahihi. Hawataki kuchukua hatua, hawatupendi, wanatuona sisi ni wanyama. Kwa hiyo Tanzania, mkubali kwamba hampendwi kabisa na hao watu, kwa maana ya serikali, sijui waziri wa mambo ya ndani, sijui IGP, hana nia ya kuwatetea. Kwa hiyo mjue mnapopambana, mnapambana ninyi kama Watanzania, yani kama watu wa kawaida, yani watu wa kawaida mwenye akili zenu na nini na kila kitu chenu ni nyewe wenyewe, sio ndugu. Kwa sasa hatutegemei jeshi la polisi, hatutegemei vyombo vya habari, hatutegemei wanasheria, hatutegemei sijui mwanaharakati, hatutegemei mtu yeyote msomi, hatutegemei chochote.
Tunategemea akili zetu, nguvu zetu, mipango yetu na mikakati yetu. Ni sisi wenyewe. Turekodi, tusirekodi, tumekwisha. Tuongee, tukae kimya, tumekwisha. Watanzania waelewe hilo. Lakini mwisho, kwa hawa taasisi ambazo zinajiita taasisi za haki za binadamu, ndugu zangu, hawa watu wakatae. Ndugu zangu, hawa watu wanapata pesa kutoka nje huko ili kuja kutetea haki za watu. Yaani kuna mashirika hapa Tanzania kama hawafanyi kazi ya kutetea haki za watu, na kama wasingeandika miradi yao ya kutetea haki za watu, hawawezi kusurvive na hawana maana ya kusurvive. Sasa haiwezekani watu mna condemn kitu kimetokea Marekani, kimetokea Nigeria, ukiulizwa je, una ushahidi? Huna ushahidi. Alafu kitu kimetokea Serengeti, witness wanakuambia imefanyika hivi, nimeambiwa ni mlale baba yangu hivi mbele ya watoto, mtu kafanywa hivyo, au hata kama haijatokea kumpaka anatoa ushahidi kwamba kuna mwingine. Angalia alivyo fair. Kuna mwingine akasema no, hamwezi kufanya hivi. Yani mtu witness ameeleza hivyo, shirika linakuambia we want kupata tunataka kupata facts. Hivi hata mahakamani jamani, kuna facts ndio ni vitu vingine, lakini witness unaweza kumdharau kabisa at all. Witness kabisa, eye witness. Na huyo binti kweli ni binti wa yule mzee ameuawa. Yani kabisa, na amekutwa nyumbani. Alafu from that point shirika linasema, kwa sababu kuna mashirika kabisa ambayo tunayajua yameshasema hivyo, yanasema kwamba bado hayajapata uhakika, bado kukondem. Mbona tuna condemn vitu vya binti mmoja, sijui yule sijui mwimba, sijui ni mwimba kwaya yule wa Nigeria, watu wamekondem, watu wamefanyeje, kitu cha kawaida. Kuna mmoja yule mtalii alikuja Zanzibar, sijui aliingiliwa kwenye ile hoteli gani kule Zanzibar, mpaka waziri akafanyeje, sijui ni hatua za ajabu. Yule hajabakwa, ni attempt. Imagine, attempt tu ilikuwa hivyo. Lakini huku roho za watu zimepotea katika mazingira ambayo hayaeleweki, alafu mashirika yako kimya. Kwa hili la mashirika tutaje mashirika haya, tuyataje, tuyaweke wazi, tuwaambie hao donors wao kwamba hawa hawafanyi chochote, ni wanafiki na wanatumika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunyamazisha Watanzania. Kwa sababu mashirika haya yakikaa kimya na Watanzania wanaona aha, kumbe hapa hamna kitu. Lakini mashirika haya yangekuwa yanaongea, Watanzania wangepata imani, wangepata ile hata kuona kwamba tuna solidarity, tungeweza ku raise our voice. Lakini hapa tulipofika hatuwezi kusema kwamba haya mashirika ni mashirika ya kutetea haki za binadamu. Hawa wanatetea matumbo yao. Kwa kweli tupigane sana. Huu unafiki utatufikisha mbali sana. Huu unafiki wa kulea haya mashirika, na tunavyozungumza haya mashirika tuyataje kwa majina. Nawaambieni Watanzania, kwa kumalizia hivi kwamba please and please, kuhusu uandishi wa habari nimeshasema kila mtu mwenye smartphone awe mwandishi wa habari. Kuhusu mashirika wataje na tuweke wazi mashirika ambayo yanajinasibu yanatetea haki za binadamu na hayatetei haki za binadamu. Na mtusamehe, lakini tuungane mkono kwa wale ambao bado hawajakata tamaa ili tuweze kuibua haya mambo. Niishie hapo.